Breez Online TV, the world comes to you.
Wala hayadanganyiki. Maana Bwana Mungu ana uaminifu mkuu katika kutimiza ahadi zake. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Tuko safarini, tuko safarini, tunamtafuta Mungu, tunakimbizana na mengi, lakini kwa kweli lile ambalo linatakiwa litushughulishe zaidi ni kule kumtafuta Mungu, ili kwamba maandiko matakatifu tena yanasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wale wanaomaliza safari yao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Kufa au kifo sio janga wala sio laana, bali ni mwito, ni mwaliko wa Mungu kwake binadamu amrudie Muumba. Njoo, rudi kwangu. Na ni heri pale ambapo kifo kinapofika kitukute katika hali ya usikivu na amani ya roho. Matendo hayo ya haki na ya uadilifu ndiyo yanakubalika kufuatana na binadamu anapoitwa. Utajiri wake si kitu zaidi ya matendo yale ya haki na uadilifu. Yale ndiyo yenye thamani. Yanakubalika hayo kufuatana na yule anayeitwa. Matendo mema ya utiifu kwa Muumba na pia matendo ya huruma kwa wenzetu. Na huko ndiko kufa katika Bwana. Ndugu zangu, na tafakari hayo leo ambapo familia yetu imetembelewa na Mungu. Wapendwa wetu Padre Charles Mhuna na Sister Maria Angela Semgimwa wametukusanya hapa, wametuita kutoka maeneo mbalimbali, na tupo kutoka maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, Singida, Mbeya, Njombe, mahali pengine pengi, lakini kwa vyovyote wametuita na sisi tumekubali wito huo, baada ya kuwa wao wenyewe wameitwa na Mungu. Tumekusanyika ndani ya hekalu hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu Tosamaganga, kwa vile Baba wa mbinguni amewaita hawa wapendwa wetu warudi kwake, na hatuna ugomvi na Mungu.
Katika moyo wa imani na matumaini makubwa, tunawasindikiza hawa wapendwa wetu katika safari yao ya mwisho. Sio mwisho kwa vile ndio mwisho, yote yamekwisha, bali ni mwisho ambao ni mwanzo, mwisho ambao ni mwanzo wa safari ya kuelekea kwenye siku ya Kiyama. Damu azizi yake Kristo ambayo tunaiadhimisha hapa hekaluni, hapa madhabahuni, damu hiyo yenye thamani kubwa iwekwe katika mioyo yetu ili iwatakase madhaifu yao ya kibinadamu hawa wapendwa wetu, ili kwamba baada ya utakaso huo wa uhakika wapate kupokelewa katika mji wa Yerusalemu ya juu. Na hivyo tunawaombea tunachotamani kwao na wao wanachoomba kwetu, tuwasaidie kuweza kupiga hatua hiyo ili waweze kufurahia kuyakumbatia mema yale walioyatamani na kuyafanyia kazi katika maisha na utume wao wakati wakiwa katika hija yao hapa duniani. Wapewe tuzo la kazi zao njema kwa vile walimwamini mwana wa Mungu na walimtazama, wakamsadiki, wakamfuata. Hivyo waingizwe sala yetu katika uzima wa milele, wakitaraji kushiriki ufufuo siku ya mwisho. Na Kristo ambaye walimtazama na kumwamini, tunaomba kwamba basi awashikilie kama mali yake, kama Injili tulivyoisikia kwamba wote ambao Baba amempatia hatampoteza hata mmoja. Awashikilie, awakumbatie, awatunze wakitaraji ufufuo wa wenye haki. Tunatoa pole kwa ukoo wote wa akina Mgimwa kwa kuondokewa na huyu mganga tuliyempenda. Tunasema mumole inye yongemu. Na kwa familia nzima ya Wateresina, masista wa misionari, tunasema poleni sana kwa kunyakuliwa mwanafamilia mwenzenu. Na ninyi akina Muna, poleni sana kwa kupungukiwa na mwana ukoo. Poleni sana. Tunaomboleza kwa imani na utulivu.
Omba kwamba Charles Father Muna akapumzike baada ya mahangaiko na mateso makali miaka hii yake ya mwisho, akapumzike. Wote wawili, Padre Muna na mganga huyu, tunawashukuru kwa mchango wao katika uinjilishaji. Wamekuwa wajumbe wa Kristo, mmoja mhudumu wa altari Padre Charles, na mwingine mwana maisha ya wakfu akisali na kutenda katika unyenyekevu wote. Basi tunawashukuru kwa kazi zao zote, sala zao zote, maombi yao yote, uvumilivu wao wote, ambao kwa vyovyote vile utazaa matunda katika maisha ya kanisa jimboni na kanisa kwa jumla. Tunawaweka mikononi mwa Mungu ninyi wapendwa wetu, ili huko mlikofika mkute milango iko wazi, mkaribishwe na wapendwa wenu waliowatangulia kwa nguvu pia hata ya sala zetu, ili kanisa la Mungu litukuke katika hali zote. Raha ya milele uwape, e Bwana. Wapumzike kwa amani.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.